Tangu nimekanyaga hapa kwa kweli, yani kwanza nimebadilika hata kimaisha. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Piga makofi kwa ajili ya mabadiliko.
Nimekuwa na amani sasa hivi, maana nilikuja hapa na makashikashi ya kutosha. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Amen.
Ndio.
Machozi ya furaha.
Nina shuhuda mbili.
Amen.
Ya kwanza ni nikiwa naabudu hapa hapa kama mwezi au miwili imepita sasa. Kuna njozi niliota nikamshirikisha mama, akaniambia sio njozi mwanangu, ni maono Mungu kakuonyesha na majibu umepata. Mama akaniambia fanya moja mbili tatu, akanipa maelekezo nikafuata. Sasa kabla ya Pasaka nikawa nimesafiri kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani kulikuwa kuna kikao baba ametuita kama familia yake. Maana kwenye hiyo njozi nilionyeshwa kitu ambacho kiliniumiza sana. Nikawa nimemshirikisha mama, akaniambia usiogope, ila fanya hivi na hivi na hivi. Nikafanya, nikatoa na sadaka. Nilipoenda nyumbani, mimi nilienda kwa ajili ya kuvuna. Lakini nilipofika kumbe baba alikuwa ameshaita familia yake yote. Lakini mimi hakunipigia simu. Nikawa nimefika nikakuta wenzangu wamenitangulia kama siku moja mbele. Kitendo cha mimi kufika na mimi nimefika nimewakuta. Wameshaweka na mabegi na kila kitu, lakini cha kushangaza mimi nilipofika kila mtu alinyanyua begi lake akaondoka. Kikao ilikuwa kama kesho yake. Sasa nikajiuliza, nikamuuliza mama, hii familia yako imekuja lini? Akaniambia wamekuja jana. Wamelala wapi? Hapa nyumbani. Sasa mbona leo wanachukua mabegi wanaondoka, hata salamu hakuna. Yaani ni kama wameniona kama adui. Nikajiuliza peke yangu. Lakini nilipofika pale nyumbani, kwenye kichwa cha kitanda cha mama nimebandikaga stika. Nilimwambia Mungu, hichi kikao kama hakina nia nzuri wala kisifanyike, na kama kikifanyika kiwe na nia njema na baba aongee yale mambo ambayo ni ya muhimu tu ya msingi.
Wakakimbia sasa.
Sasa watu wakanikimbia.
Piga makofi kwa Yesu. Lazima waondoke. Ulishasema, onyesha anointed sticker hapo. Nani atashikilia anointing water na anointed sticker? Aliubandika sticker hiyo hapo ya upako. Alipofika akaongea nayo, akaongea na madhabahu. Akaiambia kikao hichi kama sio cha heri kisifanyike, watu waondoke. Sasa watu wakaondoka tena, akasahau kwamba aliomba. Mwambie mwenzako sio unasahau sasa. Ehe.
Na walioondoka, mmoja wapo katika hao walioondoka, mmoja ni anashughulika sana na mambo ya uganga. Ni wa familia yetu upande wa pili, yani kwa mabinamu zangu huko.
Haya.
Na yeye ndo alikuwa wa kwanza kufika pale, amebeba mahotpot, masufuria, manini kwa ajili ya kupika. Sasa mimi nilipokuta vyombo pale nikamuuliza mama, kwani mna sherehe? Akaniambia hapana, si hicho kikao chenu cha kesho sijui ni kikao cha aina gani. Nikamwambia sasa kama ni kikao watoto wa mzee wafike hata 20. Haya masufuria yote na mahotpot mnapeleka wapi? Mama akaniambia hata mimi sijui. Nikamwambia haina shida. Mama mwenyewe alishangaa watu wamebeba mabegi wanaondoka. Nikamwambia sasa watoto wako kama walikuja jana na wamelala hapa nyumbani, leo wanaondoka wanaenda wapi? Usiku huu wanakwenda kulala wapi? Akaniambia hata mimi sijui. Nashangaa wametoa hatua mbili, wamefika kwa mdogo wangu wanamwambia tumefukuzwa na mdogo wako na dada yako. Yaani amekuja anaongea vitu vya ajabu. Nikajiuliza Bwana Yesu, sijaongea nao, sijasalimiana nao, wamenikuta napika samaki.
Malaika, piga makofi. Unapokuwa kwenye madhabahu ya kinabii kuna mtembeo wa malaika. Unaweza usifungue kinywa, malaika wakakusaidia kuongeleshwa. Unaweza ukasema najificha, malaika wa madhabahu wanihifadhi wasinione, ukapita hapo na wasikuone. Piga makofi mazito. Sasa malaika waliwakamata wakaanza kuwagombeza. Yeye hajui, ila malaika wakawagombeza na wakakimbia.
Hilo ni kweli mama, maana wakati naondoka nilikushirikisha, akaniambia mwanangu, Mungu akutangulie na Mungu wa madhabahu akufiche.
Kabisa.
Kwa hiyo nilipofika nikashangaa watu wamekimbia nyumba, wamebeba mabegi na watoto wao wameondoka. Na kesho yake kwenye kikao hawajaja. Baba ananiuliza, maana asubuhi tukaonana na baba akaniambia, mwanangu umekuja na hela, maana nilikuwa nimemwachia watu wa kuvuna mahindi. Nikamwambia nimeleta hela na mahindi yamesambazwa kwenye maturubai, mengine yako ndani. Sasa nikajiuliza hawa watu kama walikuja kwa ajili ya kumsikiliza baba, wamekimbia kikao hawajasubiri, kulikuwa kuna nini? Niliyemshirikisha hili swala baada ya yale maombi ya kufunga siku tatu ulionielekeza na kutoa ile sadaka ni dadangu mkubwa tu. Alipofika akaniambia, ndugu yangu, huyo Mungu wako ni wa ajabu. Mbona watu wamekimbia nyumba? Nikamwambia mimi sijui. Na kikao hawajasubiri. Hata alichotaka kusema baba hawajasikia. Waliobaki ni wachache waliosikiliza.
Na kweli kile kikao kilienda vizuri, namshukuru Mungu. Baba hakusema maneno mengine tofauti alivyokuwa anafikiri kusema. Alieleza tu kwa uzuri kwamba mimi jamani, umri wangu umesogea, sasa nguvu zimeniisha, nisaidie kulima haya mashamba ya familia. Basi hakuongea sijui nampa huyu urithi, huyu sijui nafanya, lakini alikuwa ameshapanga hivyo.
Nakufa.
Lakini ile alicancel, hakuongea hayo mambo. Na nahisi wale walikuja kwa nia hiyo kwamba baba atasema hiki na hiki na hiki.
Nakufa sasa, niwagaie vitu.
Ndio.
Akusema mambo hayo.
Hakuzungumza hilo kabisa.
Hebu mshangilie Bwana Yesu vizuri. Hebu mshangilie vizuri. Mwambie mwenzako simama kwa ajili ya familia yako. Amen.
Kwa hiyo ikaisha kwa sura hiyo, kikao kikaenda, waliosikiliza wamesikiliza, na kulikuwa kuna katikati ya familia yetu kuna mtu mmoja anabebaga panga masaa yote. Yeye na baba yake ni kutishiana. Tukawa tunasema Mungu, mimi nikawa namwambia Mungu, lisije likatokea lolote. Na yeye ndo akachaguliwa kuwa mwenyekiti na ndo anasimamia swala la mashamba. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatoa hela ya kulima, yeye ndo mwenyekiti, dada yangu, na yani wakawa watatu.
Lakini alikuwa kwenye kikao lazima panga libebwe.
Na kwanza waelewani na baba, hiyo ni moja. Anashikiana naye ngumi kama mtu na mtoto wake. Na ndo kijana wa kwanza nyumbani.
Jesus. Oh.
Lakini Mungu alivyo ajabu, alisimama, akasimama kama baba na akakubali kupokea majukumu. Baba alimwambia wewe ndo baba, hata mimi kama nikiwa sipo, hao wote ni wadogo zako. Simamieni mashamba, hakikisheni yamelimwa kwa ajili ya familia, mtulishe na sisi sasa hatuna nguvu za kulima tena.
Wow. Amani ikatokea. Piga makofi kwa Yesu. Mwenye vurugu nawe pokea amani nyumbani kwenu. Amen.
Namshukuru Mungu wa hema la makimbilio, ametenda zaidi na zaidi na ataendelea kutenda juu ya maisha yangu.
Amina mwanangu. Amina mwanangu.
Ushuhuda wa pili ni swala la mimi nilikuwa na tatizo la kuna kinyama kilikuwa imenitokea hapa kwenye pembeni ya jicho. Nimempa nani kwa kamera aonyeshe.
Hebu onyesha hicho kinyama. Kimeonekana eh?
Basi ndio
Kilikuwa kimevimba tu. Mmekiona eh? Ai.
nikawa ile wakati mama ametoa anointing water nikawa nimechukua. Nilivyochukua ile anointing water nikamwambia mama, nikamtumia mama message, nikamwambia mimi sijui kuna kinyama kimenitokea hapa kinanitesa usiku, nikifunga jicho sifungi vizuri.
Nikachukua holy water.
Nikilala saa nyingine kinawasha, saa nyingine yani kinauma hakieleweki. Mama akaniambia hebu tumia hayo maji siku 7. Nikatumia siku 7. Ndani ya zile siku 7 zikaisha. Yaani nilimaliza siku 7 Jumapili. Jumatatu nimeamka asubuhi. Jumatatu ilipita, Jumanne nimeamka asubuhi kimevimba zaidi ya pale. Yaani mpaka sioni upande huu. Nikajiuliza Mungu, hii kitu ni kitu gani? Na nimetumia maji. Nikalala. Ndio hiyo hiyo siku sasa kimepasuka. Nikasema hiki leo nitadili nacho. Nikachukua tena maji nikaosha. Nikakaa kama dakika 5, bado hainipi maana naona kama inanivuta alafu jicho limekuwa zito. Nikachukua kioo nikatoka nje. Nikakiangalia kimeweka kama mdomo. Nikashika, nikaogopa kuchukua kijiti au toothpick nitoboe, nikasema hapa ni karibu na macho kabisa, nikawa nimeogopa. Nikachukua tu mkono wangu nikafanya kidole hivi, ile nyama nikavuta. Nilivyovuta ikatoka kitu kama kama vifunza vile, cheupe kikubwa. Nikasema sikiachi kilichobaki, nikafunga jicho nikakivuta kikatoka, ikaachia tu shimo. Ni kama punje la mahindi ilivyotoka. Sema sikuwa na simu kubwa kwa ule muda. Kwa hiyo sikukipiga picha. Yaani kilikuwa kilivyotoka pale pale nikapata amani. Saa hiyo hiyo sikuchelewa nikamtafuta mama. Nilikuwa sina salio kwenye simu nikaweka, nikamtumia mama message akaniambia umekipiga picha? Nikamwambia hapana. Akaniambia ungekuwa umekipiga picha ingekuwa vizuri, lakini nikakumbuka kwamba kuna picha ambayo nilipiga nikiwa bado haijatoka.
Hebu piga makofi kwa uponyaji. Mshangilie Yesu kwa holy water. Hebu sema fire. Fire. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo inaanzaga hivyo, inaenda inaenda, mwisho unakuja inakuta inaziba jicho lote. Amnaga watu unaonaga jicho lote limezibwa, unakuta mtu anaangalia na jicho moja. Si unaonaga huo ugonjwa eh? Ukikaa vibaya inakuja mpaka inaziba macho yote. Hata kensa, ukimuulize mtu ambaye amepata kensa ila mguuni, anakwambia ilikuja kama kipele. Na ndio njia za adui. Na nilivyokiona ndio maana nikamwambia hujapiga picha, kwa sababu nilikuwa najua kabisa adui ameweka nini. Na ilikuwa inatakiwa ivimbe ivimbe mwisho izibe jicho. Shangilie Yesu kwa ajili ya utukufu wake. Shangilie Yesu kwa ajili ya maelekezo ya holy water. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa uponyaji huo, na kweli ilinitesa kwa muda, sio kwa kitu cha karibuni, kina miezi. Na kilianza kidogo sana hivi.
Kingeendelea.
Watu wakaniambia Jicho ni vile vidude vinatokaga.
Unasikia?
Nikamwambia pembeni ya jicho linatoka wapi? Wakaniambia ni chanjo. Sasa kadri siku zinavyoenda inazidi kukua, inazidi kukua.
Kinakuwa.
Alafu sasa kinaninyima amani kabisa. Namshukuru Mungu kweli sasa hivi jicho langu limerudi kama kawaida.
Hebu mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.